Gani tena? You know I'm pregnant and you are buying me a lot of gifts, but huoni kama Mama Wambo atanotice?
Sasa wewe ulienda kazi huko Masai Mara ama ulienda kufanya hiyo usherati huko?
Nauliza sasa, hiyo ni maswali unaniuliza. Hizi vitu si mmepanga na huyo msichana mlikuwa naye hapa?
Maybe vile alianza periods, vitu kama hizo.
Hajai niambia. Hajai niambia.
Okay, unakanga chini at least umguide, umwambie msichana, ukiwa hivi na hivi unafaa kufanya 1 2 3, hata kama wewe si mzazi. Unajua tunasemanga ukiwa na msichana wa kazi, that's like your small sister, you have to be responsible for that lady. Vitu za usafi unamnunulia, vitu kama pads, hata hujui kama ameanza maybe.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Wambui, unajua vitu zingine hu happen na mtu ni binadamu, kila mtu ni binadamu, si ni kweli? Na sitaki uanze kusema ndoa yangu ya 15, pesa yangu ama hiyo 10K yenye nilikuwa na gift ndio imeharibu ndoa yako. Sitaki ukae chini uanze kujiuliza hizo maswali, mbona nilisimama. And I'm so sorry kwa ile kitu imehappen sahi. Sikuwa nafikiri itafika point tupate between you and your partner kuna mtu mwenye si faithful. So my apology first, na usiseme nimekuharibia ndoa yako.
Mimi hujaniharibia.
Sitaki. Unaona mzee amesema mimi nimekuharibia, mimi sijakuharibia ndoa yako.
Hujaharibu, lakini umefanya vizuri juu singejua. Ukijua pahali tulianzana na huyu mzee, hatukuwa na kitu. Hata hiyo kazi yangu
Mulianza aje?
Tulianza hatuna kitu. Ni kung'ang'ana tu. Mimi alikuwa anachukua maroni kwa kazi yake, mimi nikaenda vikundi za wamama, nikachukua roni nikaweka hiyo kazi yangu. Unaona huyo msichana wa kazi nimemtoa mbali, nimewasaidia kwao, hakuwa hata anajua kuoga.
Umemtoa wapi?
Ukimuona saa hii,
Hebu tusimame pale kwa kivuli mami, juu okay.
hey, acha nikwambie, mimi nimestuka.
Ngoja twende step by step. Ulisema ulienda mlichukua loan.
Ndio niweke hii biashara yangu. Haya, aka katoto kadogo, unajua siwezi mtayarisha na niende kazi. Si ndio nikajuana na wazazi wa Rosie. Wakanipea Rosie. Ndio anichungie mtoto, anichungie mtoto.
Mtoto.
Sasa mtoto akienda shule, si unajua kazi ya msichana wa kazi, hakuna kazi. Mpaka nikampeleka ka hairdressing hapo. Amejifundisha mpaka ana
Wait, umepeleka huyu msichana wako wa kazi achukue kakosa, asikuwe tu anafanya kazi ya nyumba.
Asiseme nilikuja kumdampu hapo anichungie mtoto. Na unajua mtoto anaenda shule na yeye akifanya kazi za nyumba akimaliza, nikaona kuliko akaange tu hapo.
Mtoto.
Nikampeleka ka hairdressing hapo. Ukimuona sahi hata huwezi sema ni msichana wa kazi. Huwezi sema nimemweka vizuri, hata huwezi sema ni msichana wa kazi.
Umemweka tu vizuri. Okay. Na hii 15 years mmekaa na bwana wako, ni mtu amekuwa aina gani?
Kai, hata nimestuka. Sijai, unaona vile unaweza sema huyu mtu mienendo yake haieleweki. Sijawahi mshuku.
Hujai mshuku?
Sijawahi.
Hujaiona maybe any signs that this person?
Sijaiona, hata sijawahi mshuku, sijawahi ona.
Uko sure?
Sijawahi ona.
Unajua sitaki umfichilie, maybe ushaimpata.
Hapana, sijawahi ona, hata kusikia sijawahi sikia.
Hujaisikia?
Sijawahi sikia. Although unajua akienda na huko, si ati mtu unaweza kushinda ati umemfuata juu mtu wa tabia ni wa tabia.
So hujui nakiwa
Hata ukikosa kumfuata atafanya hiyo atafanya hiyo maneno.
maneno.
Na hata akikuja wale wa kufanya, hata akikuja hapo ako mu innocent sana. Lakini sijawahi mshuku.
Hujai mshuku kabisa.
Sijawahi mshuku juu niko na mafriends zangu ananiambianga ukiona bwana yangu hata huwezi anaendanga nje. Na akikuja hapo akae huwezi sema. Na ni number one kuenda nje.
Number one. Okay. Nataka ku understand kitu moja. Nimesikia you have two kids. Ashai kuambia maybe muongeze mtoto ukasema me I'm not ready, ndio maana anachukua msichana wa kazi?
Hajawahi. Hajawahi.
Juu hata vile nimemsikiza ni kama ni yeye anataka mkae na wawili.
Hajawahi niambia. Hajawahi niambia. Hajawahi niambia.
Hajai kuambia.
Hajawahi niambia.
This lady mwenye ulileta nyumbani unamjua aje? Background yake unamjua aje? Mwenye una trust, unamwachia mtoto wako.
These things hujui kama wanafanyia kwa nyumba yako, kufika point mpaka msichana wa kazi anashika mimba.
Usirudie hiyo maneno yake. Vile nimesikia, sijui nifanye nini, sijui hata nianzie wapi. Hata kumwangalia hivi, sijui kama naweza kumwangalia, sijui kama nitaweza hata kumuuliza huyo msichana. Haki imeniuma, sijui kama naweza muuliza. Hata sijui nitamuuliza nitaanzia wapi. Nitaanzia wapi? Hebu wewe jiweke kama wewe ni mimi. Jiweke kama mimi. Hebu jiweke.
Unajua
Hiyo ni uchungu sana, sana, sana.
okay, ni uchungu. Nimesikia umemchukua kama mtoto wako.
Sana.
Kuona mtu mwenye unachukua msichana wa kazi unampea cost, they are very few.
Imagine.
So I know it's painful. Mtu mwenye umekuwa ukisaidia na kubetray, hiyo ni uchungu sana, but ile kitu naweza kwambia mami, God anakupenda sana na ameona you are faithful to this marriage, to this person.
We.
Umekuwa ukisupport huyu msichana, maybe ameona it's time ufunguke macho uone what has been happening behind your back, mambo yenye imekuwa ikifanyika, vitu zenye wamekuwa akifanya.
Mwaikara.
So ni Mungu amekuja kukurescue, akaona msichana wangu, wewe umekuwa mwaminifu kwa watu, lakini kuna watu wanakustab huku nyuma.
Kai. Hii imeniuma sana sana sana.
'Cause kama ulichukua msichana nyumbani kwao, wazazi wake wakampatia, ujue unafaa uwajulishe.
Sasa nitaanzia wapi haki?
Juu kama hukumchukua na mimba, msichana sijakata, amefikisha 18 years, ako na ID,
Bado amebakisha mwaka moja.
alimaliza shule?
Hakumaliza. Hawakuwa na hiyo uwezo wa kumpeleka nini high school.
Hakumaliza.
Hakumaliza.
Na ukachukua msichana hajafikisha 18, mami.
Sasa na nilikuwa na shida ya mtoto, alafu kwao walikuwa tu
Kwao nini? Mamake alikupatia msichana mmoja hajafikisha 18?
hakuwa amefikisha. Sasa anafika hii mwaka ingine ndio atafikisha ID, ndio atachukua ID. Hata ni mimi nilikuwa nimpeleke achukue ID.
Sasa unajua nani bwanako anaweza nini? Jipeleka huko Kamiti.
Sasa ikifika hapo utafanya nini?
Atafuka 35.
Na nikujitakia.
Juu hiyo kama mtoto ni mdogo.
Hebu nikuulize
Hiyo nafaa nini?
Suzi, hebu nikuulize Suzi, kama ni wewe ungefanya aje? Huyu msichana sitaki ati niseme vile kulienda, lakini kabla ifike hapo, kabla ifike hapo Suzi, kama alikuwa tu amefosiwa kufanya hiyo, angeniambia, si ndio?
Niambie. Angekwambia.
Ama wangekuwa wanasumbuananga, hata yeye kama hakuwa anataka angeniambia, si angeniambia Suzi, si angeniambia?
Angekwambia. But kile kitu najaribu kufigure out, maybe this lady, sisemi ni innocent, but kama background yake kuna shida, unajua ukiwa na shida you can do anything. Maybe bwanako alimpromise bright future, akaona let me do this, let me risk, akajipata ameshika mimba. 'Cause kama msichana kwa 17 years, huyo ni mtoto hapa, hajanini vizuri,
Mtoto hajanini vizuri Suzi, lakini wacha nikwambie, mtu mzuri na akijua pahali nimemtoa, haki angeniambia.
angekwambia sijakataa.
Angeniambia from the word go, angeniambia kunaendanga hivi na hii, baba wa Mbui ananiambianga hivi.
Okay, that lady apart na hivi
Unajua siku moja utaolewa. Na hawa watu wanajifanyanga marai. Hata unaweza dhani wanalalanga biguni, wanakuja asubuhi.
Asubuhi.
Huyo msichana angekuwa mzuri, angeniambia baba wa Mbui, unajua hakumchukua tu hivyo na akaenda kulala pahali walilala na
Mimba.
akapata mimba.
Okay, najaribu kuweigh these two. Number one, this lady hakumaliza shule. Number two, bado ni mtoto mdogo. Number three, mami simtetei, but nataka tu tukue general. Nataka kujua relationship yako na huyu msichana ni aina gani? Ni msichana ni open kukuja kushare everything, maybe vile alianza periods, vitu kama hizo.
Hajai niambia, hajai niambia.
Okay, unakanga chini at least umguide, umwambie msichana ukiwa hivi na hivi unafaa kufanya 1 2 3, hata kama wewe si mzazi.
Unajua tunasemanga ukiwa na msichana wa kazi, that's like your small sister, you have to be responsible for that lady. Vitu za usafi unamnunulia, vitu kama pads, hata hujui kama ameanza maybe.
It was Susi. Kai, wacha nikuambie. Unajua sasa msichana alikuja, tumekaa na yeye miaka 3.
3 years.
Sina kwambia ndio anafikisha 17.
Anafikisha 17.
Anafikisha 18.
Anafikisha 18.
Saa hii ako 17.
Saa hii ako 17. So
mwaka hii ingine ndio anafikisha 18.
Hii mwaka inakuja atakuwa amefika miaka ngapi kwako?
Miaka alikuja akiwa na amekaa miaka 3 kwangu. Kwa hivyo kumaanisha alikuja akiwa na 15, si ndio?
15.
16, 17, 18. Ndio anamaliza miaka 3 kwangu. Kwa hivyo akikuja akichelewa sana watu wa periods, wacha tuseme anze akiwa na ile 11, si ndio? Kwa hivyo nikaa tu alikuwa ameanza, lakini sijawahi muuliza. Juu hata unampatia pesa, ingine anatuma kwao, ingine anajipanga.
So ulimchukua akiwa 15, si huyu ni mtoto? Aki Mungu shida woye. Okay. What can we do?
Hakuenda high school. Hata hakuenda.
Tunaweza fanya nini?
Mimi hata sijui.
Kwa background yake iko aje?
Hawajakaa vizuri. Hata mama yake akisikia hiyo sijui atasema nini.
Ako na wazazi wote wawili?
Mama yake hajaolewa, ni single mother.
Oh, ni single mother. Oh, hana wazazi wawili. Watoto ni wangapi kwao?
Wako watano.
5 kids.
Na huyu ndio second born.
Oh, msichana ndio second born.
Huyu ndio second born.
Mami, mahali imefika, mi sitaki kukunini ama nini, but unajua bwanako, if that lady akaweza chukua hatua, you have to take care of that girl.
Kai. Sasa nitafanya nini yake? Sasa nitafanya nini yake?
Ama bwanako afungwe. Mambo ni mawili. Akuwe responsible your husband, juu si ulilala na msichana.
Sasa atakuwa responsible akiwa wapi?
Hiyo kazi yenye anafanya hiyo ya tour guide.
Akiwa wapi msichana?
Sasa unajua utamrudishia mama yake?
Hey.
Juu mami nataka tu case.
Kuenda ataenda kwao.
Imagine, okay mami, imagine Wamboi wako. Si ni kweli? Wamboi wako nimesikia kwa miaka ngapi? Umesema ako 13.
13.
13. Imagine huyo msichana wako aende umpeane afanye mambo ya kazi. Alafu usikie umerudishiwa akiwa na mimba. How can you feel?
Sasa sikia vibaya.
Hebu tell me, ujue ni mzazi na unajua uchungu. Huyo mtoto utamsaidia aje?
Hata sijui.
Tafadhali.
Aki Susi, mimi sijui.
Juu mwenye amemharibia maisha ni bwana yako.
Mimi sijui Susi yake. Hebu kwanza tusiongee hiyo maneno sana. Aki mimi nasikia sijui aje.
Because me would love to hear the lady, the side of the story. Isikuwe alifosiwa.
Sasa hiyo si ni yeye atatuambia nani Susi.
Eh? Mambo zingine hatufai kurukia kujudge anyone. Even if you are a parent, usiwahi judge anyone. Hujui chenye alifanya. Maybe
Hata ninasema sitamjudge. Lakini tu una hebu jifanye mimi Susi. Nitakaa hapo anieleze vile kulienda.
Najua ni uchungu. Wacha nikwambie mami, najua chenye unasikia. I know the pain na I can understand you well. Lakini huyu ni mtoto mdogo, hana ID, hajafikisha 18, hana pepa za shule, but at least imempea kakosi ka kushuka watu nywele.
Imagine amemaliza.
So what can we do for this girl?
Mimi sijui. Sijui hata sijui niseme nini Susi yake.
Sitaki, mami, sitaki ukuwe na ile kukasirika.
Sijui. Kukasirika lazima.
Control your anger, at least we see what we can do. Watu huongea. Unaweza mrudishia mamake, mkuwe msupport. Jua ni mtoto wako. Si ni mtoto wa bwana yako. You have to tell me what you gonna do with that lady. Siwezi taka kusikia mtu ama bwana yako afungwe. Mambo ni mawili tu. Uende ukae chini na familia yako, ukalishe chini, uambie iko hivi na hivi. Bwana yako mwambie take care of this girl na usimwachilie. Bwana yako si yako kazi. Ama dem aende kwa FIDA. Anaweza enda kwa FIDA.
Lakini hata hivyo si hata nimeona hapa alikuwa amempea nini? Anunue nini?
Amesema amembuyia gift, sijui wanafaa wana plan kumhamisha. Kama ata take responsibility ni sawa, but that is so wrong.
Hebu niambie haki.
Juu mi najaribu kufikiria sikuwa alimforce jameni.
Si ndio nakwambia hakumforce. Juu kama angemforce si angekuja kuniambia.
Anakuja, okay, the way the messages are indicating these people wako in love.
Vizuri sana.
Ako kasichana kako adolescent, so damu ni moto.
Kwanza mpaka unamwambia ati I love you. Si ndio? Si ndio?
Maybe this is the first man hajaionyesha upendo na anabaiwa gift.
Ati I love you.
So ni gift zinafanya aseme ila, na ningependa kujua ni gift gani zenye ananunuliwa za maana.
Sikuwa nabaiwa tu chocolate. Kufanya chocolate ishike.
Sasa niambia mwingine hata soda na biscuit. Wewe jui vile nimesikia vibaya.
So mami, from here what can we do? Can you take my number? Tuongee na usiende kukapiga.
Kaya kisusi.
Usiende kumpiga.
Sitakapiga. Hata sijui nitakaa siku mbili tatu, hiyo uchungu iishe, nimkalishe chini tuongee. Nimwambie tu tuongee kama watu wazima.
Tuende tuongee na huyo msichana. I want us to talk.
Hapana, si leo. Nitachukua namba yako unipee siku mbili tu, hiyo uchungu iishe.
So hizo siku mbili utakuwa na huyo msichana kwa nyumba na msifanyie kitu yene mami.
Sita, nimekuambia nitakaa tu na yeye hapo, hakuna kitu atajua. Unless huyu baba wa Mboi, nitamwangalia tu hivi vizuri.
Enda usome rada ya huyo msichana kwanza. Na uangalie kama kana.
Hata hakuna kitu, hata nitareact, hata hatajua kitu, hatajua. Hatajua, lakini nitachukua namba yako.
Enda ufanye your investigation. In case of anything uniambie.
Nitafanya. Nitakwambia.
Na nitafuatilia.
Na
Nipate huyo msichana amepata justice.
hata sitamfanyia kitu mbaya, hata sitamuuliza kitu. Hakuna kitu nitamuuliza.
Usimuulize. Kwanza msome, isikue anaogopa kukuambia.
Nikae siku mbili nijue. Ama aliambiwa asiniambie kitu. Unajua hawa wanaume ni wengine.
Unajua?
Unaweza jifanya ati uko na bwana hapo kwa nyumba. Na vile nilikuwa nimemsifu vile ametuweka, alafu akufanyie madharau kama hii. Hebu niambie.
Unaweza kuwa unaishi na vampire na hujui. Kukula kula tu wasichana huko nje.
Imagine.
So, iko hivi mama. Just do your investigation. Isikuwe msichana was threatened. Isikuwe msichana alidanganywa, ujue bado ka IQ kake kako chini. Number 2, huo msichana bado ako traumatized, ujue ako na watoto wao, ako na mzazi wake, wako na shida, hakusoma. So that lady can do anything, at least akuwe na future. Maybe anatamaningi maisha yako.
Imagine.
Najua si vibaya kutamani maisha ya boss wako, lakini just know huwezi kalia hiyo kiti. God will bless mtu na different ways.
Si ndio? Ways.
So maybe yeye ni vile hakumaliza shule, but take my number. Acha niandike yako. I will follow up.
Ni sawa.
I need to talk to that girl. Acha nikuandike namba yangu.
Nimesikia vibaya sana sana. Sikufikiria inaweza fika hapo. Sikufikiria itafika hapo, Susi.
Acha niji flash.
Hata ulifanya vizuri ukakuja. Hiyo maneno singejua. Ningejulia wapi?
Okay. I will definitely call you. Acha ni save Mama Wambo. Andika tu Susan. So I will give you a call. Tuone vile itakuwa. Sawa mami, and I'm so sorry.
Ni sawa.
I know it's a tragic one. Huku una plan, but usisikie vibaya.
Nimesikia vibaya aki.
Mungu anakupenda. And you are a very strong woman, I can tell you.
Susi. Susi, lakini hiyo, hai.
So tutaongea, punguza hasira. Ukisikia hasira inapanda, kunywa maji. Ikipanda, kunywa maji. Na msipigane.
Hii aki, nimesikia vibaya sana.
Ama twende sahi mama.
Hapana. Sahi hapana. Sahi hapana. Tusiende sahi.
Ni sawa.
Nimekwambia unipatie siku mbili. Nitulie tu nimwangalie hivyo, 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 hivyo.
Na usimfukuze.
Sitamfukuza. Siku ya tatu ndio nitamuuliza maneno vizuri.
Ni sawa. Kama unataka kumuongelesha, maybe kuna vitu naogopa kumuuliza, niambie. Tunaweza ongea hata kwa simu ama nikuje.
Nitakupigia simu. Ni sawa.
Ni sawa mama? And I'm so sorry.
Lakini ukikuja siku tena ataleta shida. Mzee. Unajua anasema ati ni maneno yetu na wewe.
Sasa mimi sikujui, sasa unajua yeye anajaribu kujidefend tu. Wachana na mambo yake mami.
Si ndio?
So let me take my mic, I'll give you a call, tutaongea.
Okay. Okay, asante Susi.
Ni sawa mami? Na Mungu anakupenda. Ni sawa mami, be strong.
Okay, asante.
Take care of that girl. Jaribu kufanya hiyo investigation, ujue shida iko wapi. In case of anything, ni sawa, katoto tutakalea. Ni sawa mami?
Nitamwangalia.
Okay. Na usilie. You are a very strong lady. Wanawake tunakuwa na roho. Mungu anakuanga ametupea roho ingine.
Haki.
Yeah?
Na nguvu ingine sijui inatokanga wapi.
Na nguvu ingine inakuja. So usilie mami, and all the best.
Asante sana.
Nitakuwa na follow up. In case unasikia unaumia, nipigie. I can be your therapist for 1 minute.
Yes. Thank you, Suzy.
Sawa. Okay, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Jesus Christ. So guys, we ni ngumu, saa zingine ni ngumu, but Mi husema when you meet someone, don't be quick to judge, but we will follow up. I'll keep on updating about that girl, tujue chenye kitakuwa kimehappen ama what we can do. Until next time.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.